Emasetekapa eriabashatata eriamanamasotoyekapa eriamashandakapa eriabasotokoshapa imamamando hikaraba eriabasotokapa. Mwambie fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Yesu, ninasema ni asante Bwana. Emasetekapa, nimefika Krismasi ya mwaka huu. Emashatatata emarabakapa, ni mkono wako Bwana, wala sio elimu niliyo nayo, wala sio nguvu zangu, wala sio usomi nilio nao. Emasatata, walikuwepo wasomi kunishinda mimi, lakini hawajaiona Krismasi ya mwaka huu. Emasete pakapa eliabashatatata, walikuwepo watu ni magenius, lakini hawajafanikiwa kusimama siku ya leo. Emashatatata, Baba nakushukuru wewe. Yamasoto pashatata ekamana masoto eparabakapa. Mwambie Yesu asante, umenilinda kwa mikono yako, umenilinda Bwana kwa neema yako, umenilinda Bwana na mabaya, umeniepusha na mateso, umeniepusha na magonjwa, umeniepusha na mauti, umeniepusha na ajali ya masoto yata ekamamamama eratatatata eriabasoto kapa. Wengine wamepanda magari wamekufa, emasetetete. Wengine wamepanda ndege wakafa, emasoto kapa erabashapa. Wengine wanatembea kwa miguu wakapata ajali za magari ya masetetete, lakini mimi umeniokoa ya masoto kapa ya masoto kapa. Umezuia ajali machoni pangu ya mando ya kata erapapapapa ya tatatatata. Wengine wamelala wazima wakaamka mauti ya masetetete ya taparabakapa erabasete ya makatata. Tumecheka nao jana, tumekula nao jana, tumeongea nao jana, lakini leo hawajaamka ya masetetete erapapapapa. Mimi nimeamka mzima emasetekapa yamarabakapasata erabashetetete yataparabakapa imasotokapa. Umenifikisha Bwana Krismasi ya mwaka huu ya masetekapa. Mimi na familia yangu nakupa sifa na utukufu. Epaseketata yatarabakapa erabasotopa yamandoko yata erapapapapa. Wengine wanapumulia mashine, lakini sisi Bwana umetupa neema, mapafu yetu ni mazima. Ekapapapa ekatatata ekatarabasete erapapapapa. Mwambie Yesu Baba anasema ni asante yamanamamaheka. Kama mapafu yako ni mazima, mwambie Yesu asante. Mapafu ya wengine yanaoshwa kila saa, yanaoshwa kila siku, yanaoshwa kila dakika, yanaoshwa kila wiki. Mapafu yako ni mazima. Ekarararararara erabosakatatata yamandosaraya. Wana pesa lakini zinaishia hospitalini. Embarabakapa eyabaseteketa. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Figo zangu ziko salama, mwambie Yesu asante. Yamana makata eyabaseteketa erabakapa. Wengine wanapumua kwa shida, mimi Yesu umenifikisha yamandokoposaka erabakapa. Mahali hapa mpaka sasa figo zangu zinafanya kazi erabatere yamandosakata zinafanya zenyewe yamarabakapa. Wengine mioyo yao inasukumwa kwa mitambo emandokoyata erabakapa imasotokata erabakapa emasotokata. Umenilinda Bwana, moyo wangu unadunda wenyewe pasipo mitambo emandakapa erabasotokata. Mwambie Yesu asante Baba, ninakushukuru wewe ni mwema juu yangu emaseketa. Wengine wanaoshwa damu, wanabadilishwa damu emakapasapa kila miezi, kila mawiki ekararararara emasetekapa yamanamasoto. Mimi nakushukuru Bwana, ninasema ni asante. Tangu damu uliyoweka ndani yangu mpaka sasa ni ile ile Bwana yamandokosata. Wengine wanakaukiwa damu, lakini mimi sikaukiwi damu. Yesu nasema asante. Yamanamandoko eratatata yamandosheketa erapapapapa erabasete. Wengine kila wiki wanaongezewa damu, lakini mimi Bwana umenipa neema, neema Bwana, neema Bwana, neema Bwana. Yandakarararara erabasotoyaka epayadokoyana emandakareketata Mshukuru Yesu, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu. Epaseketa. Wengine wanaishi kwa mateso, wengine wanaishi kwa huzuni, wengine wanaishi kwa kilio, wanaongezewa damu kila saa. Emakapasaka eyabasokokapa, figo zao zimefeli. Emasakata, wengine wana figo moja, wewe una figo zote mbili. Mwambie Yesu asante. Yaya yakayaba eyakayabosa ekayamanaya imando yakata ekalabasete imasokota. Mimi sio kwamba ni mwenye haki sana, ila ni neema yako, ni neema yako Yesu, ni neema yako Yesu. Imando yaka emana masoto elababababa yamana masoto imana masoto elabasete emarabakapa. Wengine wanatembea kwa figo moja, yamana masoto imana masete imasokota. Sisi Bwana umetupa neema, tuna figo zote mbili. Emasokota. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Niliyozaliwa nao wengine wameshazikwa, wameshafariki. Emaseketa, mimi niko hai leo. Yesu, Yesu, Yesu. Emakayakara eyamasetekata emanamandeyaka emakayakato emarabakapa. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Nimezaliwa na ndugu, nimezaliwa tulikuwa 7, nimezaliwa tulikuwa 4, nimezaliwa tulikuwa 10, wengine nimeshawazika, wengine ndugu zangu wamefariki, mimi bado niko hai. Ekayadosa imakayata elabaseketa. Neema yako Bwana, neema yako Yesu. Emakato niliocheza nao wengine wamekufa. Emakata niliyosoma nao wengine wamefariki, lakini mimi Yesu niko hai. Nasema asante Bwana. Elabakapa, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Nimefika Krismasi ya mwaka huu. Emakapa ekarabasete elabakapa. Yesu, neema yako izidi kunitosha, wewe ni mwema kwangu. Yamandosata. Ibosekete rekamana masoto rekarabashapa. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Wengi walitamani wale Krismasi ya leo, wengi walitamani waishi, wengi walitamani wawe hai. Ya masokona elabakapa, fedha zao zilishindwa kuwafikisha, lakini wewe ni nani? Umefika Krismasi ya leo, mwambie Yesu asante, mwambie Baba asante, mwambie nakushukuru, wewe ni mwema kwangu, endelea kunilinda Bwana, mwaka mpya niuone, niingie mwaka mwingine. Yesu nilinde, Yesu nitetee. Elabakato imasotokapa ekarabashapa. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Wengine walitamani kumshukuru Yesu leo, lakini hawajafanikiwa. Wewe umepata neema ya kusema maneno haya. Mwambie Yesu, Yesu nakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema kwangu, wewe ni mwema Yesu. Uendelee kunilinda Bwana, uendelee kunitunza. Sina cha kukulipa, sina cha kukupa, lakini moyo wangu ukushukuru wewe Yesu, ukushukuru wewe Bwana. Herabeseketa imandoshana sheketa ibosekete shamanamandosa rekamanamasete. Baba, tunasema ni asante, asante Yesu kwa ajili ya kanisa lako. Baba, ninakushukuru wewe ni mwema. Asante Yesu, umetuepusha na watesi wetu, umetuepusha na adui zetu. Walipanga tufe ukatuokoa, walipanga tuaibike ukatuokoa, walipanga tufilisike ukatuokoa. Walitaka tusisimame leo, lakini tumesimama na kueleza habari zako. Wewe ni mkuu kwetu Baba, ninakushukuru Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu uliyemfikisha Krismasi.
2023, ninamtabiria 2024, 2025, 2026, aishi miaka ya kutosha, aishi miaka ya kutosha mtu huyu. Hakuna mauti juu yake, hakuna mateso juu yake. Imeandikwa kitabu cha Zaburi 118 mstari wake wa 17, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mtu huyu tutafunga naye mwaka mahali hapa, atakuwa na uzima, atakuwa na afya, mbingu itamsimamia, mbingu itamlinda kwa jina la Yesu Kristo. Na tangazia ushindi na baraka za Bwana zimzunguke daima, usiku na mchana, kama vile ayala ayaoneavyo shauku maji ya kijito, ndivyo nafsi zetu Bwana zinavyokuonea shauku wewe. Asante Yesu, tunalibariki jina lako katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa dakika chache ambazo zimebaki, nataka nimalize na wewe alafu nikuache uende. Amina. Nataka nikuache na kitabu cha Isaya. Hebu angalia kitabu cha Isaya. Isaya kama na bushite parabusite Inush. Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda kusoma hilo andiko nyumbani kwako, litakusaidia ewe mwana wa Mungu. Amina. Dakika zangu ni chache sana, nataka niseme na wewe alafu nikuache. Mungu atembee. Amina. Kwa nini leo dunia nzima inashangilia kuzaliwa kwa Yesu? Amina. Yesu amezaliwa ni kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Amina. Kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Amina. Kwa kupigwa kwake, kwa kuteswa kwake, sisi tupate ukombozi. Amina. Kwa hiyo nini maana ya Christmas? Christmas ni wokovu wa Mungu juu ya wanadamu. Amina. Unaweza ukakosa pilau ya Nyachibela, unaweza ukakosa biriani, unaweza ukakosa nguo nzuri. Amina. Ukakosa mawigi mazuri, ukakosa fedha ya kukusuka rasta. Amina. Isikufanye ukakosa amani, isikufanye ukakosa raha, isikufanye ukasema ni kama vile hii Christmas kwangu haijawa nzuri. Amina. Jambo la muhimu sana sio pilau, jambo la muhimu sio nyama ya kuku, jambo la muhimu sio nyama ya ng'ombe. Umuhimu ni kwamba wokovu umeingia ndani yangu. Amina. Ishu ni wokovu, sio nguo nzuri. Hata kama ukivaa nguo zile kuukuu choka mbaya za zamani, hauna wokovu. Bwana asifiwe. Hata ukivaa nguo mpya kiasi gani, ni nzuri kabisa, hauna wokovu, hakuna Christmas kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu sema wokovu ndani yangu. Sema wokovu ndani yangu. Na ukaribisha wokovu ndani yangu. Hebu sema leo na ukaribisha wokovu ndani yangu. Kuzaliwa kwa Yesu ni kuleta wokovu katika dunia. Sio pilau, sio kuku. Yesu alileta wokovu, ndio maana alizaliwa. Amina. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu dunia inakombolewa. Dunia yote tunavyoongea sasa hivi, kila mahali, yaani ni shangwe shangwe. Sasa hivi kama kuku zenyewe zimekuwa ziko ghali, huwezi kununua kuku sasa hivi, huwezi kununua mchele sasa hivi, huwezi kununua mbuzi sasa hivi. Bei ya mbuzi ni bei ya flat screen. Amina, mtumishi wa Mungu. Yaani ukiongeza ongeza unapata ka TV. Bei ya mbuzi ni Christmas. Amina. Krismasi watu ndio wanapiga hela wengine. Haleluya. Hebu sema nashangilia Yesu amezaliwa ndani yangu. Ninashangilia Yesu amezaliwa ndani yangu kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo ufungue moyo wako umkaribishe Yesu katika moyo wako. Fedhea, uchungu, mateso, maumivu, mtwishe Yesu. Akaitwa Emmanueli. What the meaning of that name? Emmanueli.
God with us.
God with us.
With us.
Amina. Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Amina. Haleluya. Kwa hiyo aliacha mbingu, baada ya kuacha mbingu akashuka chini ili kutetea wote waliofungwa na shetani. Ndio maana akazaliwa. Isaya akasema tumepata mtoto mwanaume ambaye uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Amina. Na jina lake akaitwa Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Ndiyo Christmas, kuzaliwa kwa Yesu. Amina. Mbingu ikaamua ishuke ilete wokovu. Wanadamu walileta dini. Sawa? Wanadamu walileta nini? Dini. Kukawa kuna askofu. Nasikia kuna askofu Gwajima, founder wa Ufufuo na Uzima. Amina. Utasikia kuna kanisa inaitwa Katoliki. Amina. Haleluya. Founder Martin Luther. Huyo ndio askofu aleta dini ya Catholic ambaye ni Martin Luther, Lutheran, maana yake ni Martin Luther. Kwa hiyo wanadamu walileta dini, mbingu ikaleta wokovu. Amina. Wokovu uko juu yako kwa jina la Yesu. Wokovu uko juu yako kwa jina la Yesu. Yesu amezaliwa kwa ajili ya kukombolewa kwako, si kwa ajili ya pilau. Wanadamu tuna mapokeo mengi. Amina. Yaani kuna mtu asipokula pilau leo, Christmas yake haijawa sawa. Yaani atasikia tumbo na tena akisikia tena pua zinanusa kwa majirani. Yaani sasa hivi kila nyumba unasikia maanjurumati.
Unasikia madikodiko, unasikia masaptasapta, yaani pua, unaweza ukapata mafua. Amina, haleluya. Usipopika pilau siku ya leo, katika maskini wote wote iko namba moja, kwa sababu mapokeo ya wanadamu. Amina, wanapika pilau ila hawana wokovu, Yesu hayumo ndani. Wanavaa mawigi mazuri, Yesu hayumo ndani. Wanasuka nywele nzuri za gharama, lakini Yesu hajazaliwa ndani yao, wokovu hakuna. Don't think about biryani, don't think about chicken. Amina, haleluya. Fikiria kwa habari ya wokovu. Amina. Mimi hata siku ya leo nikila muthokoi, I'm very happy. Labda mke wangu anaweza kalialia. Amina, amina. Yaani mimi nikipika hata muthokoi leo, I'm very happy. Tena namwambia mke wangu, nipe hapo, leta na maji ya baridi, nijazie hapo, nigonge. I have Jesus is enough. Amen. Haleluya. Ukibeba Yesu, Yesu ni zaidi ya vyakula. Ukiubeba wokovu ni zaidi ya mavazi. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa ndani yako ama pilau ndio limezaliwa ndani yako? Amina. Yesu azaliwe ndani yako, sio pilau, sio nyama ya kuku. Amina. Yesu azaliwe ndani yako. Akizaliwa ndani yako, you will not suffer again. You will never cry again. No painful more. You will be free ever and forever. Amen. Yesu hapa. Hebu piga kifua chako. Piga kifua. Yesu akae hapa. Yesu azaliwe hapa. Sawa kamanda. Yesu azaliwe hapa. Amina. Sikiliza. Sikiliza. Kwa kifupi tu. Kwa kifupi tu. Unakula pilau leo. Si ndio? Unakula pilau leo. Na leo yani I'm very sure leo unaweza ukatumia zaidi ya 2000. Wengine mpaka zaidi ya 5000. Wengine mpaka zaidi ya 25,000. Siku ya leo tu. Siku ya leo inakugharimu sana. Kesho kuku uliyekula leo, mbuzi uliyekula leo, pilau ulilokula leo, kesho tumbo linadai tena, umeshashusha mzigo wote chooni. Amina. Yesu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Hey! Hebu sema fire. Sema fire. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Pilau ni ishu ya siku moja. Nyama ni ishu za siku moja. Amina. Wokovu, wokovu, wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Beba wokovu. Sawa, mtumishi wa Mungu, chombo cha Bwana, beba wokovu. Sawa. Beba nini? Beba wokovu. Wokovu utakusaidia maisha yako yote. Wokovu utakutetea mchana, asubuhi, usiku, jioni. Wokovu. Amina. Pilau kula ni kufurahisha tumbo tu, kula, lakini tofauti na pilau, Yesu azaliwe ndani yako.
Amina. Useme huyu mchungaji hataki tuvae tupendeze. Vaa upendeze, ila usimsahau kumbeba Yesu ndani yako, maana ndiye msaada wa maisha yako. Kuna mahali pilau halitakusaidia, ila wokovu utakusaidia. Kuna mahali pilau halitakuvusha, ila Yesu atakuvusha. Simama kwa miguu yako, nikuache wewe ukae pilau. Weka mikono juu, sema: Ee Yesu, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Mimi ninaomba uzaliwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema: Ee Yesu, uzaliwe ndani yangu, maisha yangu uyabadilishe, maisha yangu uyainue, maisha yangu uyaokoe. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, uzaliwe upya ndani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Mungu akubariki, nikutakie Christmas njema. Merry.